Ya blue.
Shati ya blue.
Eh.
Nikwambie.
Eh.
Mrefu, mfupi, mwembamba, mnene?
Yaani mrefu mrefu, alafu mnene mnene hivi.
Ni mtoto au ni mtu mzima?
Mtoto.
Huyo atakuwa nani? Mapiano.
Eh.
Ila wachawi wapo jamani.
Eh.
Yaani mtoto baadaye ende kanisani. Jini.
Anakalia uchawi. Mapiano huyo. Ja.
Kama ni mwanaume ajitokeze.
Atakuja.
Mi ndio mwamba.
Utamuonyesha show.
Yaani nakwambia tulia aje. Naendelea na mvua tu.
Hivi unajua ile jini mapiano?
Na jini mapiano?
Eh.
Nani huyo?
Yupo anaitwa jini mapiano.
Jini mapiano.
Eh.
Msikia kabisa.
Yaani ukimwongea akikutokea mwenyewe utajua show.
Kwani amefanyaje?
Alikuja kunitokea siku moja. Siku nilijikojorea.
Mliko wapi?
Nilikuwa huko ghetto.
Jini mapiano.
Eh.
Mimi nimezoea wachawi anakuja nyumbani kwangu anaondoka. Lakini jini mapiano sijawahi kumsikia kabisa.
Huyu ni jini mapiano.
Tumuongelee, tumuongelee.
Eh.
Tuone kama sitokea kweli. Najua wewe utanidanganya.
Haya, sawa. Hamna.
Ohe, anavaa nguo gani?
Nini mnaniongea?
Hapana.
Hapana. Nini mnaniongea?
Hapana.
Washenzi wakubwa, mtokeni hapo. Toka, geuza kwa kuku.
Kama mshaloga.
Nijichanganya. Nijichanganya.
Mbona mko mnaniongea vibaya? Hapana. Oh mama. Mbona kuna jiita mbabe?
Hapana.
Usirudie tena.
Sawa.
Unaona hii zana?
Naiona.
Itakuwa. Toka hapa. Huyu kajichanganya.
Kama.
Yule jamaa amemkataza sauti kaongea. Ameanza kutokea. Oh, utasemaje? Kijana, kwa nini mko mnaniongelea jina langu vibaya? Kwa nini mko mnaniongelea jina langu vibaya?
Nisamee. Sirudi siku nyingine, naomba nisamee.
Mmezoea sana kuongea jina langu vibaya. Leo utakiona cha moto.
Naomba usinifanye chochote. Naomba unisamee.
Sasa ngoja nikuoneshe.
Naomba usinifanye chochote. Sitarudia tena. Naiona.
Hii ndo dawa nao uniongea vibaya.
Sirudi, naomba unisamee.
Mwoga mwoga, kwa nini niongea?
Sio mimi, ni mwenzangu. Sio mimi, ni mwenzangu.
Si lakini mlikuwa wote.
Nilimkataza akaendelea kuongea.
Kijana, unaogopa nani alianzisha story?
Ni yule mwenzangu alianza kuongea.
Unanidanganya mimi, acha uongo. Nikugeuze nini kwa nini? Au nikugeuze kuku wa mayai?
Naomba nisamehe, sitarudia tena.
Mtoto wa mama unanitafuta mwenyewe alafu nakuja kujiriza.
Naomba nisamehe, sitarudia.
Sasa nimekusamehe, lakini siku kirudia utaniona mimi mbaya.
Nakuhakikishia sitarudia tena.
Mtoto wa mama, toka hapa. Toka hapa.
Kama mshaloga sana mwaka.
Kwa mtaalamu umefanya jambo la maana.
Unajua nimeongelea nini? Inamaanisha mganga.
Kwa maana yule mganga wa piano alitutesa sana.
Yaani nakwambia tukienda tutamkomesha. Sinajifanya, anajifanya yeye ndo anajua. Subiri. Yaani yule mganga Elisha ni kiboko kuzidi mizimu yote, majini yote, wachawi. Yaani nakwambia anawaangusha wote.
Acha basi.
Poa.
Haya.
Tunaelekea hivyo. Twende baridi mwanangu.
Haya poa.
Wacha nite mganga Elisha. Wacha. Oh, mganga, mganga. Mizimu naniambia kuna vijana wana shida, lazima nitawasaidia. Hawa vijana kuna jini mapiano linawasumbua sana, lakini lazima nitawasaidia.
Odi.
Karibu, kaeni kaeni vijana, msiogope.
Shida hapa.
Shida gani?
Kuna jini moja linaitwa Mapiano.
Haina shida, tulieni. Mizimu iliniambia ili nililitambua mapema tu. Ili nilitambua, acha kwanza nite mizimu yangu. Acha. Haya kijana, tulieni, naita mizimu yangu, msiwe na shida, itawasaidia. Geko, waka, oi, vijana lazima tuwasaidie. Anakusikiliza. Aya, geko geko, sawa geko, nitawasaidia kama ulivyosema. Sawa, nimekuelewa. Vijana mzima wako umeniambia lazima nitawasaidia. Kuna siku moja ulikuwa wewe umekaa na rafiki yako, tena mnapiga stori sana, mastori ya kutosha, lakini huyu rafiki yako alileta mada akasema kuna jini mapiano, ila wewe ulisema kuna mchawi alikuja na alikuingilia ndani na aliondoka. Lakini huyu kijana alikwambia huyo jini mapiano ni hatari, ulibisha sana, mkawa mnamuongelea kwa habari mbaya, mnasema hana lolote, lakini mzimu mnavyoniambia muda huo walitokea. Ni kweli ni uongo?
Ni kweli mganga.
Ni kweli mganga.
Alitokea muda huo huyo jini, na alivyotokea wote mlikimbia.
Ni kweli hujakosea.
Na wakati kukimbia wewe ndo wa kwanza ulienda ukakuta naye njiani. Ni uongo ni ukweli? Ulikuta sawa, msiogope, msiogope.
Ndio mganga.
Na ulikutana naye njiani, ni uongo ni ukweli?
Ni kweli mganga.
Lakini msijali, sawa vijana, nitawapa dawa sawa, msiwe na hofu.
Ndio mganga.
Sasa msijali, nitawapa dawa sawa. Kwanza mimi ni mgangilishe dawa la ukweli, siwezi nikawadanganya. Kijana, lete mkono wako, lete. Tuende kwanza. Kijana usiogope. Tuende. Acha kuogopa kijana. Hii dawa shikilia wewe, ndo nakuamini. Shika hii dawa. Mikono miwili, shika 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 hii dawa. Haya, mnaona hiyo dawa? Sasa hiyo dawa nawapa masharti, umesikia?
Ndio mtaalamu.
Ndio mganga.
Hiyo dawa yanatakiwa akija nyinyi jipakeni usoni, sawa? Na mkishajipaka usoni, hakikisheni akija nyinyi mtaambie mnavyotaka, sawa? Na tawaogopa. Akisha yani mkisha tu msogelea, ataondoka hapo hapo, hatakuwa na nguvu tena, sawa? Mnaweza mkaenda.
Asante mtaalamu.
Haina shida, nendeni.
Ngoja nikupatie hela.
Achana hela, tatizo lendi kisha ndo mtanipa hela, sawa? Mnaweza mkaenda, nendeni. Acha cha cha cha, mnaweza mkaenda. Mwenda kabisa, nendeni. Acha. Cha, mnaweza mkaenda. Kwa asante kwa dawa. Acha waka. Wai ai ai. Naamini kijana matatizo yao yataisha.
Nakwambia yule mtaalamu sio wa uongo.
Eh. Kweli inaonekana.
Ile dawa unakumbuka ametuambia tujipake usoni. Sasa tujipake.
Nakumbuka.
Sasa huyo jini mapiano kazi yake itakuwa imeisha.
Haya.
Twende. Mwambie. Twende tukamalize. Yaani lazima tumalize.
Yaani jini mapiano ni bwege.
Alinifanya nikaanguka pale.
Hata mimi.
Yaani kidogo nitoe uso wangu kabisa. Ngoja. Atajileta.
Eh, tajireta.
Lazima tutamaliza.
Haya.
Kama mnajiamini, tuache maneno mengi, twende kwa vitendo.
Oh, mnajiamini? Ngoja niwaonyeshe. Mbona mniogopi wachumba nyinyi?
Mchumba kafika.
Eh, kafika kweli.
Kwani tukuogope wewe ni nani?
Nyi watoto wa mama mmenisahau kwamba mimi ni jini mapiano? Mbona hamui chochote?
Hautuwezi kabisa. Dawa lako lijafanya kazi.
Ngoja nirudie. Itakuwa nimekosea.
Hautaweza. Hautaweza.
Utaweza.
Fanya. Ulitutesa kutoka zamani. Kura chuma hicho. Tumelikomesha.
Tumkomesha.
Imeanguka kama kiginda cha ndege. Pu, chai.
Eh. Wewe bwana, kaa pembeni nisije kijiji Hao watoto wa mama wamenikomesha. Ngoja nijiburudishe kwa mapiano.
Kama mshaloga sana mwaka ulopita, so mwaka huu. Mshanifelisha sana mwaka ulopita, so.
Tuondoke, naona huyo mpuzi tumeshamshinda. Sasa twende tukamshukuru yule mganga.
Eh.
Naona ile dawa ni hatari.
Haya sawa. Eh. Tukamshukuru mganga.
Sawa, twende.
Twende.
Vijana msiogope. Msiogope sura yangu ya pili, sawa?
Ndio mganga.
Vijana msiogope. Haya, nipe mwelekeo. Mambo yameendaje?
Yaani hapa mganga, tumekuja kukushukuru kwa sababu ile dawa imefanya kazi mtaalamu.
Yaani mimi sijawahi gawa dawa ya kubahatisha hata siku moja kabisa. Nyie, yani mimi msinione niko hivi. Alafu kitu kingine vijana, hii ukiniona niko hivi msiwe mnaniitaita, sawa? Yaani ukiona niko hivi hapo jua mimi sipo hapa, ni mwili tu kwa hapo napata nimeenda kupambana basi.
Ndio mganga.
Samahani mganga, tukujua.
Jua.
Msirudie tena, sawa?
Ndio.
Sawa mganga.
Lakini mimi hata sihitaji hela kwa sababu nyinyi yani nimeona mna shida sana, nimeamua kuwasaidia, sawa?
Asante sana mganga.
Yaani sihitaji hata kwa mnaweza mkaenda. Huyu jini msijali, jini mapiano nimeshamuua.
Asante mganga.
Sawa mganga.
Yaani kitambo huyu jini tena yupo tena.
Sawa mganga.
Kwa hiyo nyinyi nendeni kuanzia sasa, nyinyi mtaishi kwa amani kwa hicho kijiji chenu, hamtasumbuliwa tena, sawa?
Ndio mganga.
Haya, mnaweza mkaenda. Haya. Asante goko kwa sababu aya goko goko wacha aja goko wanye oh goko yaya oh salama. Muda wangu wa kurudi huko kwa babu yangu, wacha niondoke hadi mizigo yangu nasepa nayo.